La Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi labda nianze kwa ufunguzi rasmi wa kongamano letu hili. Kwanza kabisa niwakaribishe kila mmoja wenu katika kongamano hili, mdahalo huu ambao baada ya kuona mazuri yaliyopo kwenye ndoa, lakini na changamoto mbalimbali tunazokuwa nazo kwenye ndoa, tukaona ni vyema tutafute siku ili tuweze kushirikishana juu ya taasisi hii muhimu ya ndoa. Na nikaona nichague watu kadhaa ambao watatuchokoza kwenye mada mbalimbali kuhusu ndoa, lakini tunategemea mengi kutoka kwenu. Tupe mawazo yenu, kwa sababu nyewe wenyewe ndio mnaishi ndoa hizo, bila shaka mna mengi ya kushirikisha. Kumbe kati ya watu ambao nitawatambulisha baadaye wako hapa mbele, na kwa msingi hiyo tungelipenda tuone labda changamoto mbalimbali zilizopo katika ndoa kwa sasa, nyufa za ndoa au vishababishi vya mitafaruku ambavyo vinapelekea wakati mwingine kuachana au kutengana ndoa mbalimbali, lakini vile vile na kuangalia nguzo za ndoa kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotuongoza muda tutakao kuwa nao. Lakini tutapata nafasi pia ya kuangalia ndoa katika mtazamo wa kimungu na vile vile katika mtazamo wa sheria za nchi. Tuna mwanasheria hapa atatusaidia. Lakini kadiri muda utakavyoturuhusu, tutaona kufanikiwa na kutofanikiwa, na hapa tutapenda tupate uzoefu kutoka kwenu, lakini vile vile kwa baadhi ya wawezeshaji ambao tutakuwa nao hapa. Lakini vile vile tungependa vile vile kama muda utaturuhusu tuone tofauti ya uchumba kwa sasa, lakini na ndoa za zamani hali ikoje? Kumbe ndiyo kwa ufupi hayo ambayo tutajaribu kuyaona. Sasa kati ya watu ambao tumejaribu kuandaa ili watushirikishe machache, kumbe hawa ndio watu watakaotusaidia katika kuchokoza kongamano letu hili, lakini na baadaye tutakuwa na nafasi yetu sasa kuweza kuchangia. Basi kwa hayo machache, tangazo rasmi kwamba kongamano letu limefunguliwa na karibuni sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana. Sasa naomba tumkaribishe dada Happiness kutoka Ustawi wa Jamii ili atupatie kidogo hali halisi jinsi ilivyo kupitia ofisi yao, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine wanahusika kwa kiasi kikubwa sana na masuala haya ya ndoa. Karibu dada Happiness.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Happiness Mtutwa, ni afisa ustawi wa jamii, natokea ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa. Kwanza kabisa napenda niwashirikishe huduma ambazo tunatoa sisi kama ofisi ya ustawi wa jamii ambayo ina vitengo vitatu. Ina kitengo cha familia na watoto, ina kitengo cha wazee na watu wenye ulemavu, lakini kitengo cha tatu ina kitengo cha mahakama na watoto wanaokinzana na sheria. Ofisi yetu ya ustawi wa jamii inafanya kazi kwa kuzingatia sheria, miongozo, taratibu na kanuni za nchi. Na tunapotoa huduma zetu za ustawi wa jamii tunazingatia sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ambayo sheria hii inamtaka afisa ustawi wa jamii aweze kusimamia matunzo ya watoto endapo wanafamilia wameshindwa kuishi pamoja au Kuna mazingira yanayofanya mtoto akae upande mmoja wa mzazi kinyume na mzazi mwingine, naweza kusema hivyo. Lakini pia tunafanya huduma zetu kwa kuzingatia sheria ya mtoto ya mwaka 2009, ambayo sheria hiyo imemtaja mtoto ni mtu yoyote mwenye umri chini ya miaka 18. Huyo ndio tunamchukulia kama mtoto na ni sehemu ya mteja wetu. Lakini pia Ofisi ya Ustawi wa Jamii inatoa huduma zote kwa kuzingatia maslahi mapana ya mtoto. Kwa hiyo katika vitengo hivyo vitatu nilivyovitaja vya kitengo cha familia na watoto, mahakama na watoto wanaokinzana na sheria, watoto wenye kitengo cha walemavu na wazee, kinatoa huduma zote hizo kwa kuzingatia maslahi mapana ya mtoto. Hatufanyi maamuzi yoyote ambayo yataenda kinyume na maslahi ya mtoto. Maslahi mapana ya mtoto kwenye familia na maanisha tunaangalia mtoto atapataje elimu baada ya familia ile ikitarafiana, lakini tunaangalia pia mtoto atapataje haki zake za matibabu. Tunaangalia pia mtoto atapataje huduma za haki ya kuendelezwa. Tunaangalia pia mtoto baada ya familia ile kutofautiana atapataje huduma zake za kufurahi kama watoto wengine, lakini pia makuzi na maendeleo yake ya kiafya, kiakili, kimaendeleo ya kimwili itakuwaje baada ya familia ile kutofautiana. Kwa hizo ni baadhi ya huduma ambazo tunazitoa kwa ufupi sana, ambazo zinazingatia sheria za nchi. Mengine tutapenda kuyasikia kutoka kwenu ili kwa pamoja tuweze kupitishana katika sheria na miongozo mbalimbali ambayo sisi kama serikali tunatumia kusuluhisha migogoro ya ndoa, lakini tunatumia pia kuzirudisha familia pamoja. Asante kwa hayo machache.
Asante sana dada Happiness. Wanamdahalo wenzangu, ni kwamba hapa tunao wachokoza mada, na kama alivyosema padri wakati wa utangulizi ni kwamba haya sio mafunzo, ni namna ya kushirikishana. Ya meza kuu pia ina mambo mengi ya kujifunza kutoka kwenu, kwa sababu sisi ndio tunaoishi huko kwenye hizo ndoa ama tunajiandaa kuingia kwenye hizo ndoa. Kwa hiyo tutakuwa na wasaa mzuri wa kuweza kuchangia na tujisikie huru sana kwenye kuuliza maswali ama kutoa maoni kulingana na kile ambacho tutakachokuwa tumeguswa. Na sasa ninamwita mwanasheria, wakili wa kujitegemea, kamishna wa viapo Kanani Chombala aje atupitishe kidogo na atuchokoze kuhusiana na sheria zinazohusiana na ndoa na familia. Karibu sana Kanani.
Asante sana, asante sana. Jamani, habarini? Basi nitaenda kidogo kwenye suala la sheria ya ndoa. Tunasema sheria za kiserikali. Tutaangalia namna gani zinavyogusana na sheria za ndoa za kikanisa. Ukienda kwenye sheria hii, sheria yetu ya ndoa inasema ndoa ni nini? Ndoa ni muunganiko wa hiari wa watu wawili, mwanamke na mwanaume, wenye kusudi la kuishi kwa pamoja maisha yao yote yaliyosalia. Tunasema for the rest of their life, kwa maana kwamba kama leo ndio tunaoana, kwa kuanzia leo mpaka tutakapokufa, ndivyo sheria ya serikali inavyotamka. Na ukiangalia hii tafsiri ya sheria inaendana mbashara kabisa na matakwa ya Biblia. Kwa sheria ya kiserikali imetambua yale misingi ya sheria ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe aliianzisha kuanzia kule kwenye bustani ya Edeni na siku ile pale kwenye harusi ya Kana, pote hayo yapo. Kwa katika tafsiri ya kisheria tunapata vitu viwili. Kwanza, moja ni muunganiko wa hiari. La pili, huu muunganiko unakusudiwa kuwa wa pamoja mpaka mtakapokufa. Kwa hiyo moja kwa moja unaona hapo hakuna sehemu nafasi yote ya talaka ilipozungumziwa, haipo, ni mpaka mtakapokufa. Kwa katika misingi ile ya awali Talaka hata serikali ilikuwa haitambui. Kisheria tunazo ndoa za aina mbili. Kisheria zipo za aina mbili. Ndoa ya kwanza ni ndoa ya mke mmoja ambayo Wakristo wote tunajifunga kwa hiyo. Lakini aina ya pili ni ndoa ya wake wengi. Hizi kanisani hazipo, zipo kwa mkuu wa wilaya, zipo na kwa wenzetu wa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si mnajua upande wa Waislamu. Lakini kwa Wakristo tunayo ndoa ya aina moja. Tuangalie aina za ufungishaji ili tusichanganye mambo hapo kwenye aina za ndoa na aina za ufungishaji. Aina za ufungishaji wa ndoa zipo za aina tatu. Aina ya kwanza ni ufungishaji wa ndoa kidini. Hapa tunapata Wakristo, tunapata na Waislamu. Aina ya pili ni ufungishaji wa kiserikali, tunakwenda pale kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunamaliza tu asubuhi na mapema. Aina ya tatu ni ufungishaji wa ndoa kimila. Bahati mbaya vijana wa sasa hivi, sidhani kama vijana hawa mnafahamu ndoa za kimila zinavyofungwa, Lakini hizo ndoa zipo. Mimi baba yangu alifunga ndoa ya kimila na baadaye akabarikiwa tu na mapadri baada ya kuwa amepokea Ukristo miaka hiyo ya 1930 na maanake baba yangu ni muumini wa kwanza kwenye kijiji chetu kupokea Ukristo, na yeye alipata baraka kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwa DC. Kwa hiyo wamishonari wakamkuta pale pale kwa Waingereza wakamkonvati, basi akampokea Ukristo na kuja kubariki ndoa yake. Kwa hapo tuko kwenye aina za ndoa. Lakini hizi ndoa zetu kuzungumzia zina mahitaji. Ili iitwe ni ndoa ni lazima izingatie vigezo vifuatavyo. Jambo la kwanza, umri. Lazima muhusika au hasa binti au na miaka 18 na kuendelea. Akiwa chini ya hapo, mfano binti akiwa na miaka 14 anaruhusiwa kuolewa, lakini lazima uombe kibali mahakamani. Kwa bahati mbaya sana sisi wa Afrika hatujapata kesi za namna hii. Ukienda wenzetu wa India wana hizi hali, kwa sababu kule India watu wana tatizo la homoni. Mtu anazaliwa mtoto wa miaka 7 ukimwangalia ni sawasawa na mama wa miaka 25. Dar es Salaam itokezea mwaka jana, mliona kuna mtoto kutoka India kutibiwa homoni abnormal, zile homoni. Mtu unakuwa yeye ni mtoto mdogo, lakini unakuwa haraka sana na unakuwa na mwili mkubwa. Kwa endapo sasa kuna sababu ambazo hizo sababu ni lazima mahakama ndio iseme kweli wewe unastahili kuoa. Akiwa na miaka 15 ni lazima kibali cha wazazi kiwepo. Wazazi wanakaa wanaridhia, tunapitia ule muhtasari, ndipo anafungisha ndoa. Lakini nina imani kwa wachungaji wote, inamaanisha watumishi hawa wa Kikristo, haya matatizo huwa hayapo. Kwa wenzetu Waislamu kule wanafungisha miaka 15, 16 na makesi mengi yako mahakamani. Bahati nzuri tulipeleka kesi mahakamani, yule Rebeka Gumi alipeleka kesi mahakamani kupinga kitendo cha mtu kuolewa chini ya miaka 18, na mahakama zimeridhia, mahakama kuu pamoja na mahakama rufani. Kwa hiyo mpaka mwakani suala la kuozesha mtoto chini ya miaka 18 hilo litafutika. Vijana mnaotarajia kuoa uzingatie miaka. Unapoenda kuchumbia muulize binti miaka mingapi, akisema 16, blaza kimbia. Ukiendelea pale ni kosa la ubakaji, hata kama baba padre alikufungisha ubakaji miaka 30 uko kule ndani. Lakini jambo la pili, msioane mkiwa maharimu. Maharimu ni watu wenye damu ya pamoja, ndugu. Yaani huruhusiwi kumuoa dada, shangazi, mjomba, bibi wala mama. Sisi kule kwetu tuna kamsemo kwamba bibi ni mke, anataka mchumba wangu. Jamani, wewe ni utani tu, usiende usema huyu ni bibi yangu, sasa ninamuoa. Nigeria kuna mama moja amefunga ndoa na mwanae, nadhani Nigeria au kati ya Nigeria au Zambia. Alisema nimehangaika kumsomesha mwanangu wa kiume, amepata kazi nzuri, siwezi kuruhusu mwanamke mwingine aje kufaidi. Kwa hiyo yeye ameamua kujitangazia ndoa yake na mwanae wa kuzaa wa kiume. Kwetu hapa Tanzania tunakupiga miaka 20 asubuhi na mapema. Tumeelewana? Jambo lingine ni hiari. Hawa watu lazima wahiari wao wenyewe, wasilazimishwe. Tukikosa hiari, ndoa Kwa kweli hapo tunahesabu kisheria haipo. Jambo lingine kubwa ni lazima hizi pande mbili ziwe na uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Bila hicho kitu ndoa haipo. Pale kanisani, baba padre mchungaji anapokuwa anazungumza, ile sio ndoa, ile ni sherehe tu. Na ndiyo maana sijui kama baba huu unafundisha hivyo na wewe, ila mimi wakati nakwenda kuandikisha ndoa, padre alimuuliza mke wangu, hizo tarehe mnazopanga utakuwa uko salama? Kwa sababu ile ndoa yenyewe inafungwa pale kitandani. Kwa kama mnafunga leo, lazima na tendo la ndoa mfanye siku hiyo. Ndiyo mkataba wenu kwa unapofungwa. Jamani, ndoa sio kuangaliana. Mama haji kwako kufuata kitanda wala kufuata chakula. Kwa ni lazima mwanaume uwe na uwezo wa kumhudumia mke wako na mwanamke vile vile. Tena haya yakishindikana, jamani, ni migogoro kwenye ndoa. Na moja ya changamoto ambazo tutaangalia ili kupata pointi hapa, kuna kamsemo wanasema hivi hapa kuna wanandoa na wanaotarajiwa, kwa hatupaswi kufikiana, lazima tuseme kile kilichopo kwamba ziwa la mama likilala hamna shida, lakini viungo vya mwanaume vikilala mgogoro papo kwa papo utafika. Si mnaelewa? Sheria hii, sheria ya serikali na ya dini vinaoana, ni lazima mtimizane suala la tendo la ndoa. Labda itokezee humo mbeleni sasa mtu ameugua, amepata ajali, hawezi kufanya kazi, hapo sasa sisi hatuvunji ndoa. Tunarudi kwenye kiapo chenu, katika shida na raha tutavumiliana. Tumeelewana hapo? Tuyache hayo, twende kwenye haki na wajibu wa wanandoa, na humu ndimo changamoto zinapoanzia. Wajibu wa kwanza kama nilivyotangulia kusema ni lazima mtimiziane haja ya ndoa, lakini msibakane. Unajua kubakana, mama kachoka, ametoka shambani, ametoka kazini, hajisikii kabisa. Wewe unasema kama wale wenzangu wa Kuria, kama wapo, nakwambia mama Boke geuka. Hapana, ni hiari, na tunafundishana kabisa ili ndoa iwe na amani. Maandalizi ya lile tendo yaanze asubuhi. Baba anapokwenda kazini, mama muonyeshe dalili. Masista na mapadre mtanisaidia. Sisi tunapofundisha ndoa huwa hata namna kutandika kitanda tunafundishana kwamba ukiwa kwenye uhitaji, weka shuka jeupe, weka shuka la pinki pale, weka shuka kale, si ndio kakuvutia. Ukiwa kwenye siku za hatari, weka shuka la jekundu au damu ya mzee. Baba akiona anasema hapa sio mahali pangu. Kwa hiyo usiku hajiandiki kisaikolojia. Huo ni wajibu wa kwanza, lakini wajibu wa pili ni kutunzana. Sasa akina baba hapa ndio wameanza chokochoko kwenye familia. Toka ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, baada ya Adamu na Eva kutenda kosa, wakatenda dhambi, Mungu alisema ndio yafuatayo: kwa kuwa mwanaume umemsikiliza mwanamke, utakula kwa jasho na ardhi utakayolima itatoa mbigiri. Na wewe mama, kwa sababu umemshawishi mume wako, utajifungua kwa uchungu. Sasa umeona hapa kazi, mwanaume ndiye amepewa jukumu la kufanya kazi. Sasa siku hizi akina baba mnaitwa mabenitene, ni benitene wanavyoita, mnapenda mteremko sana, mlima Kitonga. Baba anasema mimi sitaki kulikipa. Nani aliyekwambia? Mwanamke sio wajibu wake kuzalisha kwenye familia na kuleta kwenye familia. Ndio maana tunasema hivi, kama mume ana mshahara wa 300,000 na mke ana mshahara milioni 1, kwa haraka haraka unasema ile familia ina mshahara milioni 1 na 300,000, lakini kiuhalisia mshahara ile familia ni shilingi 300,000. Maanake baba ndiye mwenye wajibu wa kulisha familia. Robert Mugabe alipenda kutumia msemo mmoja, ukianza kuona mwanaume analishwa na mwanamke, ujue hiyo familia haipo. Na hata kwenye kitabu cha Mithali wametaja, akina mama mnaambiwa ogopa mwanaume mlevi na mwanaume mvivu, kwa sababu huwa ataingia kwenye familia na maafa. Sasa akina baba, hapa ndipo tunapokwama. Sheria hii ya serikali imesema hivi, baba ndiye mwenye wajibu wa kumtunza mke na watoto.
Ikitokezea kwa sababu za kimwili akaugua baba, hawezi kuzalisha, ndipo mama sasa anakamata mzigo pale. Sasa vijana, msianze kusema mimi namtafuta mwenye degree, natafuta mwenye kazi nzuri. Hapo ndipo tunapokosea. Lakini wajibu wa pili ni kuishi pamoja, watatu ni kuishi pamoja. Lazima muishi pamoja kwenye nyumba moja. Achana na mtindo baba yuko Tabora, mama yuko Dar es Salaam, hapo hakuna ndoa tena. Siku hizi sasa kuna katabia kamoja kabovu sana. Mimi kwangu sijafanya huo upuuzi, maanake ninaiga kwa baba na kwa babu. Wakati mimi ninakuwa na baba alikuwepo na nilikuwa nikimhudumia mpaka amefariki, kakaa mikononi mwangu. Kitanda cha babu kilikuwa na upana wa futi 3. Sasa ninyi siku hizi mnatengeneza kitanda futi 8, futi 7 mpaka vya duara. Unajiuliza ni nini hicho? Baba analala kule mashariki, mama analala magharibi. Hii haitakiwi. Kwa sababu wewe hapo ulipo wewe mwili wako, upana wako kwenye kitanda unatumia upana wa futi 1.5, mama futi 1.5, jumla futi 3. Kwa kama ni kitanda, weka cha futi 3.5, weka pale. Halafu uone kama ndio itavunjika. Kwa sababu mnapolala mnapeana ile joto. Mkipeana ile joto, mioyo inagusana. Ikigusana Roho Mtakatifu anashuka pale pale. Ukienda visiwa vya Honduras, viko bara la Asia. Baba askofu kule ni dini inatawala sana. Baba askofu ametengeneza jengo kasiri nje ya mji mlimani. Watu mkigombana kwenye ndoa, mnakwenda mnapeka ile maombi yenu ya kutenganisha ndoa, anayapokea, anawaambia haina shida, twende. Anawachukua, anawapeleka kwenye ile nyumba. Ile nyumba ni kachumba kadogo sana, kana futi 4 tu, kana kitanda cha futi 2.5. Yaani humo ndani hamkai, hamgeuki. Anawapa wiki 2, kaeni humo ndani, chakula mnahudumiwa vizuri sana, kila kitu. Mkitoka na mnasemaje? Nakwambia baba, tumeshasameheana tu, tuache yaendelee. Haya masuala ya kukaa mbalimbali yamekuwa ni chanzo cha migogoro kwenye ndoa, kwa sababu mfano, asili ya mwanaume ni kuzalisha. Kila siku mwanaume anatengeneza mwili wake, anatengeneza mbegu zaidi ya milioni 400 zinatakiwa zitoke. Nadhani wote mna kuku nyumbani, si mnaona eh? Jogoo mmoja anawahudumia majike zaidi ya 12. Kwa unapoacha nafasi mwanamke ukasema baba kaa chumba chako, mimi chumba cha kwangu, unaruhusu shetani aingilie katikati pale pale. Mwanaume ni rahisi sana kukwama. Kwa kwenye wajibu huu wa kuishi pamoja ni wajibu kabisa muhimu sana ambao unapaswa kuzingatia. Jamani, hakuna binadamu aliye mkamilifu asiyekosea. Mtaniuliza swali, sasa mimi wangu amenikosea, nitafanya nini sasa? Siwezi kulala naye. Jiulize swali moja, unaponyosha kidole hapa, vidole vile vinakuangalia. Je, wewe huna kosa? Ni kosa gani ambalo halisameheki? Unaelewa eh? Wale mliohudhuria leo kanisani mmefundishwa pale, Yesu alisulubiwa pamoja na majambazi wawili. Hivi mnajua majambazi? Sisi tuko mahakamani pale, zinakuja kesi, unakuta na picha jinsi mtu alivyocharangwa risasi, mapanga, hao ni binadamu au namna gani? Lakini Yesu alimwambia, hakika wewe leo jioni unakula good time na mimi mbinguni. Jambazi. Yesu alisamehe. Wewe ni kosa gani ambalo halisameheki mpaka unune siku mbili? Unaponuna unakaribisha shetani mule mule ndani. Shetani akiingilia pale, ndoa imekimbia. Sasa tuangalie kipengele cha mwisho ambacho tunazungumzia kwa upande wa sheria. Sheria imeweka taratibu za kanuni za uchumba kwamba msioane bila uchumba. Uwaone wazazi, kuna suala la mshenga, hayo tunayafanya. Sisi sasa hivi tunaoa kwa kutumia sura na vitu. Nataka mwanamke mwenye mguu wa bia. Hivi unataka ufungue baa nyumbani? Nataka sura, si ndio? Nataka awe na fedha, awe na kipato. Akina dada wanasema nataka kaka mwenye gari, kaka mwenye nyumba. Lakini tulishaambiwa kila mwanaume mwenye mafanikio nyuma yake kuna mwanamke.
Sasa unapotafuta kwa misingi hiyo, hapo ujue ndoa haitadumu. Turudi kwenye misingi ya kule nyuma. Wazee wetu hao unaoona wakubwa hao watakueleza, wao walikuwa hawachumbiani kutoka kwenye Facebook wala kwenye WhatsApp wala chuoni. Ni lazima ujue familia yake ikoje. Mimi wakati naoa mke wangu nilikwenda kumchumbia nyumbani kwao, maanake nilimtuma katekista niombee namba. Ni binti kutoka familia ya makatekista, hatoki ndani. Nikatuma katekista nitafutie namba yule binti. Katekista kaenda pale akaogopa kuchukua namba, akarudi. Nikawa sina namna, nikaamua kwenda pale nyumbani, namkuta mama hapa, baba hapa, kaka pale. Kakake ni padre na ni mlezi wangu mimi kwenye masuala ya useminari enzi hizo. Nakwambia kitu cha kweli yani. Nikamwambia naomba tuingie ndani. Tukaingia ndani. Tumeongea huku, nikamwambia mimi sitaki mengi. Waambie wazazi wako kwa sababu wanafahamu baba, yaani baba yako kafundisha dini na baba yangu. Sasa ongea nao na wazazi wako ndio akupe kibali. Mimi nikaondoka zangu. Binti yuko Morogoro, mimi niko hapa. Wazazi ndio wameingilia mle katikati na ndoa ikakamilika pale pale kabisa yani. Nilitamani leo awepo, lakini kwa bahati mbaya kuna mwanangu wa ubatizo ambaye nilimsimamia ubatizo na kipaimara na komunio, amepata ajali jana ya gari, aligongwa na gari pale Ikulu, amefariki. Kwa hiyo niliamkia kule. Sasa nikaona huku nishatoa ahadi, acha nikimbie kwanza. Ndio maana hata jinsi nilivyovaa sijavaa kisheria kwenyewe. Kwa hiyo mtu amebaki huko kwanza kwenye shughuli za msiba. Lakini nitamani awepo hapa. Kwa hiyo hapa ninachokizungumza ni nini? Mke wako, mchumba wako, mume wako, mmekutana wapi? Leo vijana mnakwenda hapo Oxygen kutafuta wachumba. Kweli? Unasubiri hapa Kamaro, ukienda hapa Kamaro hapa. Unakaa pale unasubiri vijana wa uhaziri wanapopita pale. Ile sio sehemu sahihi ya kupata mchumba. Hapo umekwenda kuangalia tu ana hips, sura yake iko namna gani, ana dimples, namtaka handsome. Jamani, ku handsome natengenezwa. Mkiwa na upendo na amani kwenye familia, utamwona mke wako jinsi anavyong'ara. Changamoto ya pili ni maendeleo ya sayansi na teknolojia ambayo yamekuja kuleta mkanganyiko kwenye familia. Leo hii akina dada wanapenda kuangalia tamthilia, Telemundo na kadhalika. Anaona yale maisha ya kina Wema Sepetu wanaoigiza kwenye magorofa, anadhania ndio maisha halisi. Kumbe maisha halisi ya ndoa hayako hivyo. Tunaelewana? Sasa nizungumzie kipengele cha mwisho, madhara yatokanayo na migogoro kwenye ndoa. Pakiwa na mgogoro kwenye ndoa, tayari ile familia inaparanganyika, watu wanatengana. Wakitengana, watoto wanakosa malezi ya baba na mama. Wakikosa malezi ya baba na mama, tayari huyu mtoto anakosa maadili yaliyo sahihi. Mama anakata tamaa, baba anakata tamaa, hata kanisani mtu haendi. Wakishaacha hiyo misingi, tayari ile familia tumeiparanganyisha. Huyu mtoto anayekuwa kwenye mazingira hayo, kinachotokea ni nini sasa? Yani ni kwamba tunazaa kizazi cha machokora, wanaota watoto mtaani, watu wasio na maadili. Kama hakuna maadili sasa, ndiyo maana yake kesho utakuta kijana kwa sababu hana hofu ya Mungu, hana malezi, kazi yake yeye ni kupitia binti mmoja baada ya binti mwingine, binti mwingine baada ya mwingine. Binti pia ni kubadilisha mwanaume mmoja baada ya mwanaume mwingine. Inafika sehemu unaoa ama unaolewa, tayari ulishakuwa na mahusiano zaidi ya wanaume 10. Sasa kama tunavyojua, kila mtu ana maumbile tofauti tofauti. Kwa utakuwa kwenye ndoa yako, wakati huo tayari huku una radha za watu wengine 9. Utakuwa unakumbukia, ngoja nimtafute Asmani, nimtafute John, nimtafute Mariamu, nimtafute nani. Hii ndio changamoto ambayo itakuwa kutukumba. Kwa hiyo ninachosisitiza hapa ni kwamba sheria zimekataza mahusiano nje ya ndoa, ingawa hazijaweka mkazo sana kwa wale wenye miaka zaidi ya 18, ila hapo chini imeweka mkazo sana. Nini maana yake? Ni kwamba vijana, hasa vijana hapa na wazee, tunapofundisha kweli kuambia watoto wetu kwamba masuala ya kuonja matikiti sokoni kwanza tuachane nayo. Watu wanasema shake well before use, tikisa dawa kabla ya matumizi. Kumbe unapotikisa pale Tayari unafunga mkataba na mtu mwingine. Wanasaikolojia wameweza kuzungumza kwamba unapofanya tendo la ndoa na mwanamke tayari umefunga mkataba. Kwa hiyo yule mwanaume wako wa kwanza na mwanamke wako wa kwanza ndio mmefungiana pale mkataba, damu iliyovunjika pale, huo ndio mkataba wenu. Utakapoolewa na mtu wa saba pale huna mkataba, upo tu kama kitu ya abortion tu pale. Kwa automatically hakuna kuvunjia pili. Hapa ndio mwanzo wa michepuko unapoanzia. Kwa haya mengi, naomba kwanza tuishie hapa, kuruhusu zingine kwanza.
Makofi mengi kwa mwanasheria. Asante sana. Sasa naomba nimrudishe tena padri ili aje atupatie maana halisi ya ndoa kulingana na vitabu vya Mwenyezi Mungu.
Basi na mimi niongeze machache, mengine nitakuja kuongea hasa mtakapoanza nyie wenyewe kuchangia. Kumbe na kanisa kama mwanasheria alivyotuonesha ndoa ni nini katika mtazamo wa kiserikali, vile vile hata sisi kanisa ni hivyo, kwa sababu kanisa linatambua wazi kwamba ndoa ni muunganiko rasmi na wa hiari, sio wa kulazimishwa. Na ndiyo maana hata pale tunapokuwa tunawafungisha ndoa tunawauliza, fulani unamkubali fulani au mume wako au mke wako kwa hiari bila kushurutishwa? Na mtu anasema ndio. Akisema hapana, basi hapo ndoa hiyo haifungwi. Kumbe ni muungano wa hiari na wa kudumu kati ya watu wawili ambao ni mke na mume. Muungano wa kudumu, sio kwa mkataba wa miaka kadhaa. Na ninarudia na kusisitizia kwamba ni mume na mke, kwa sababu sasa hivi Tanzania labda haijajitokeza, lakini kwa baadhi ya nchi nyingine sasa kuna zile wanazoziita ndoa kati ya watu wa jinsia moja. Sisi hizo hatuzitambui kama kanisa, na serikali ya Tanzania, mwanasheria yuko hapa, hazitambui. Na hao watu inabidi wawe na akili timamu na utashi. Kumbe lazima mtu awe na akili timamu, utashi wa kuishi pamoja kama mume na mke kulingana na sheria, mila na desturi au taratibu za dini, kama tulivyoelezwa kwa ufupi na huyu mwanasheria. Na ukiangalia kwa kweli chanzo cha ndoa ni nini? Ni kwamba ni jamii yenyewe. Ukiangalia hata kwenye maandiko matakatifu, hasa kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 na kuendelea, Mwenyezi Mungu aliona Adamu asiwe peke yake, ndiye akawa amemtengenezea yule mwanamke Eva. Kwa tangu jamii ilipoanza kuwepo, familia zilipoanza kuwepo, watu walipoanza kuishi hapa duniani, kulikuwa na umuhimu wa watu kuishi pamoja, mume na mke, na ndio hata kwenye maandiko matakatifu Mwenyezi Mungu akasema, nendeni mkazae na mkaongezeke. Na kama tulivyokwisha kugusiwa, ndoa yetu ya Kikatoliki, naongea kama wa Kikatoliki hapa, ni ya mume mmoja na mke mmoja. Hilo na lenyewe ni la msingi kabisa. Na malengo ya ndoa kusema kweli, kama mnavyofahamu, kwanza kabisa ni kwa manufaa ya wanandoa, kwamba mtu mwanamume na mwanamke wanahitajiana na wanahitaji kukamilishana na kushirikishana. Kumbe kila mmoja anajitoa kwa ajili ya mwingine ili waweze kuishi pamoja. Lakini lengo la pili na la muhimu sana ni kwamba waweze kuzaa na kulea watoto, na hilo ndilo tunda la kwanza kabisa la hao wanandoa. Na tunategemea kwamba hiyo ndoa iwe na umoja kabisa na iwe na udumifu, kutotengana, yani maisha yao yote ya wanandoa. Sasa mwanasheria ametugusia juu ya vizuizi vya ndoa. Kuna ambavyo nataka niongezee tu, vingine amevitaja, nitaongezea vile ambavyo labda hakuvitaja. Mojawapo ni ndoa ya awali. Kwenye kanisa, kama kanisa Katoliki, kama ulishafunga ndoa ya awali na bado haijatenguliwa kwa namna yoyote, basi huwezi ukafunga ndoa nyingine. Lakini lingine ni kizuizi cha daraja takatifu. Mfano kama sisi mapadre, kama ni padre Na ile daraja la upadre halijaondolewa, huwezi ukaenda ukafunga ndoa. Lakini vile vile kuna kizuizi cha nadhiri ya utawa, vile vile na yenyewe ni kizuizi. Kama mtu ni sister, basi mpaka hiyo kwanza iondolewe. Lakini vile vile na kizuizi vile vile cha kutoroshwa kwa nguvu, kumlazimisha mtu kwa nguvu. Kwa hayo ndiyo machache ambayo naweza nikasema, lakini vitu vingine viwili vitatu nimalizie kwa kusema kwamba kusudi la Mwenyezi Mungu kwenye ndoa ni kwamba watu waishi pamoja kwa amani na mshikamano kama mme na mke. Lakini zaidi ya hapo niongelee vile vile kwa kifupi tena utakatifu wa ndoa. Ndoa ni kitu kitakatifu na sio cha kujaribiwa au kuchezewa. Ndiyo maana ukiwa kama na vitu vya kujaribiwa au watu hawako makini sana tangia mwanzo, ndoa hiyo inaweza ikawa na matatizo. Lakini vile vile sisi kama kanisa tunaona ni wajibu wetu kuzilea ndoa kwa mafundisho kama haya, kushirikishana, kuziongoza. Na kusema kweli, kanisa hatujisikii vizuri tunapoona shida mbalimbali zinajitokeza katika ndoa, na hizi shida zipo nyingi, zingine zinakuja kwetu katika usuluhishi, zingine haziji, basi mnabaki nazo shida hizo. Lakini kwa kweli ni kitu ambacho si kizuri na kitu ambacho hatukitegemei. Lakini tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba ndoa ziwe za amani. Nitaishia hapo kwa sasa hivi. Tutakapoanza mjadala wetu kutoka kwenu, tutaweza kusema zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.